Nipa upanga wangu, haya nikate. Enipa upanga wangu, anikate, anikate. Nipa upanga wangu,
Nipa upanga wangu, haya nikate pepo, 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 nikate pepo.
haya nikate pepo, nikate pepo, haya nikate pepo. Namtema shetani kwa jina la Yesu, upangane upewa ni Mulungu.
Na upanga na ukelwa ni Mulungu, na mtema shetani kwa jina la Yesu.
Na utema shetani kwa jina la Yesu, upangane uhewa.
Na upanga na ukelwa ni Mulungu.
Namtema shetani kwa jina la Yesu, upangane uhewa ni Mulungu.
Na upanga na ukelwa ni Mulungu, na mtema shetani kwa jina la Yesu.
Na utema shetani kwa jina la Yesu, upangane upangane uhewa ni Mulungu.
Na upanga na ukelwa ni Mulungu. Na ukelwa ni Mulungu.
Upangane upewa ni Mulungu.
Panga na ukelwa ni Mulungu.
Upangane upewa ni Mulungu.
Panga na ukelwa ni Mulungu.
Upangane upewa ni Mulungu.
Panga na ukelwa ni Mulungu.
Upangane uhewa ni Mulungu.
Panga na ukelwa ni Mulungu.
Haleluya. Karibu mnenaji wetu wa pili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nadhani mnaniona. Naitwa Thomas. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona vizuri? Amina, mbarikiwe sana. Lakini sura zinakaa kama zimechoka, lakini usiwe na wasiwasi, jipe nguvu tu, pole pole tatoboa. Haya, tuamini na tuombe kwa hili neno. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ni asante Yesu kwa uzima na afya. Asante Yesu kwa ulinzi. Yesu, tunakushukuru ni kwa masaa haya tena Mfalme. Yesu, tumekusanyika kama desturi yako ya maandiko matakatifu ya kwamba palipo wawili watatu mwenyewe uko hapa, mahali hapa. Yesu, leo ni siku ya kesha. Baba yangu, ninashukuru kwa ajili ya kesha hii, maana kuna wengine wametamani kufika mahali hapa hawakuwezeshwa Yesu, lakini sisi Yesu ni nani? Bali Yesu tunashukuru ya kwamba wewe unaweza. Asante Mfalme. Yesu, ni masaa tena mengine, acha Bwana mimi kama mtumishi wako kwa nafasi hii ambayo Bwana umenichagua wewe mwenyewe, Yesu kanitumie jinsi upendavyo Mfalme, ili Bwana kile nitakachokinena mahali hapa kisiwe changu bali kikapate kuwa chako. Yesu, ninazokataa ni zile nguvu za huyo mwovu, ninasambaratisha kwa mipango yake yote, kila mipango na kila hila zake yule mwovu ninakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za usingizi zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukajua ya kwamba ni siku ya kesha leo. Acha Bwana tukapate kukesha nawe, hizo roho zikapate kusimama na wewe. Hakuna roho ya usingizi itakaotawala mahali hapa, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionijua, watazamaji wetu wa YouTube na pia Facebook, mimi naitwa Thomas, sio kijana bali ni mzee wa Beroya hapa Bombolulu branch. Ukija utatupata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee wa mke mmoja na watoto tu wengi na bado wanaendelea kuja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tugusie kidogo maandiko, nirudie kidogo kwa huyu mtumishi. Ameongea ni andiko zito, lakini wacha nirudie kidogo kwa Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza, mlango wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 18.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5
Wacha tugusie hapo mwanzo, mstari wa 18.
mstari wa 18.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi,
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
ni upuzi,
Amina. Alafu endelea mtumishi.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kweli sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Unajua mtumishi amesema ya kwamba kama wewe umeokoka na umejua hizi habari ya kwamba madawa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hospitali ni dhambi. Sasa unajua sisi tunajua ya kwamba madawa ni dhambi, hospitali ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walio kule nje wanajua hilo, wanafanya kusikia. Lakini baada ya kulisikia, kuna wale waliochaguliwa na kuna wale ambao watasema acha iende. Lakini wewe uliye rohoni utasema hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi pia nami ni mmoja wao wa hilo jaribu la magonjwa. Nimepitia jaribu la gonjwa ndani ya mwezi mzima. Kila siku ya Jumanne ninapatikana mahali hapa, nafungua na wenzangu. Lakini kusema ukweli wa Mungu ni kwamba sitaficha, bali nilikuwa siko pamoja na wenzangu, lakini nilikuwa najua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile jaribu lililonipata. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa mgonjwa ndani ya huo mwezi mzima, sikuweza kufunga, lakini nikasema ya kwamba sitakosa ibada ya wazee siku ya Jumanne, na hakika nilipatikana, na hiyo ilikuwa siri yangu. Kile nilichokuwa nakipata ni maombi ili nikapate kufunguliwa, lakini sikukimbilia hospitali, nikafunguliwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo kwangu ni siku ya furaha tena kubwa sana, kwa sababu ni siku ambayo Yesu amenipa nguvu na nikachukua hiyo huduma mpaka saa hii, na bado naendelea na niko nayo nguvu. Lakini wakati ule nilikuwa nashindwa, nami nikasema hata kushindwa kwangu si haukutanifanya nikae nyumbani, bali nitakuja nijiunge na wazee wenzangu ili tusonge na mbele. Na Yesu akanihurumia nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hospitali yetu ni wapi? Umejua siri hiyo? Hospitali yetu ni wapi? Lakini huyo huyo shetani kwa kukosa haya lake akanijaribu tena kupitia kwa ajali. Lakini Yesu ni nani? Naye alikuwa pamoja nami akanitetea. Alile kuachiliwa tu uzima, na yeye naye akaona basi kama kule ulipigana na huo ugonjwa na huko umeshinda, wacha nikujaribu kwa ajali. Akanijaribu pia hapo akashi. Bwana Yesu asifiwe. Sitawaelezea ajali ilikuwa vipi, hiyo ni ushuhuda, imepangiwa ni wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo mimi ni kusimama, yaani tuseme tusiwe watu wa kubebana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kubebana. Lazima tukumbushane kila wakati. Tuwe watu ambao tunaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kubebana wapendwa. Ni majaribu mengi tunapitia sehemu mbalimbali, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia wiki nzima. Ni watu wa kubebwa na mambo mengi. Mawimbi yanatupiga ile kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Ushawishi unatuingia ile kisawasawa. Lakini tusiwe watu wa kubebana. Tutatukanwa, tutadharauliwa, tutatusiwa. Yaani hata wakati kama unahubiri ama pengine unajaribu kufungua mwingine, lakini roho ya dharau itaingia mahali pale, unaona utadharauliwa, lakini wewe songa na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kusema mimi acha tu niache, kwa sababu sasa nimepata lile jaribu la kutukanwa, ama hata pengine jaribu limetokea kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama au mzee, changamoto ni nyingi za ndoa, ama hata pengine ni mtoto. Vijana wetu wanatupitisha katika hali ngumu, lakini katika hiyo hali usiwe mtu wa kubeba.
Usiwe mtu wa hasira. Bwana Yesu asifiwe, ya kuendelea. Maana hata maandiko yenyewe yanatufundisha katika ile Waefeso 4:26, 24 ya kwamba tuwe watu wa nini? Tukasirike, lakini tusifanye nini? Tusitende dhambi. Si unaona maandiko yanatuonya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe mteule mwenzangu, tusiwe watu wa kubebana, tuwe watu wa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika maandiko kidogo. Hebu tuende katika Methali 20, mlango ule wa 20 mstari wa 22, tuangalie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kitabu ni Methali mlango wa 20 mstari wa 22. Usiseme mimi nitalipa mabaya,
Usiseme wewe, mimi nitalipa mabaya.
mngojee Bwana naye atakuokoa.
Mngojee Bwana naye atakuokoa. Kwa nini tunataka kulipa mabaya wakati Bwana yuko? Tunamsahau Bwana. Unasema wacha nimweke Bwana kando, nifanye nipigane vita na huyu mtu, wakati wewe ushaokolewa, wakati wewe unamjua Mungu. Hii roho imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii roho imetoka wapi? Kwa nini tusikatae hii roho? Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo, siku ya kesha, wewe uliyekuja mahali hapa, uliyepata nafasi hii ya kuja mahali hapa, na ni Jumapili ni kesha ya kwanza ya mwaka huu, na tunaendelea kufanya nini? Kukumbushana. Maandiko ni yale yale, tunayajua, lakini sasa siku ya leo, siku ya kesha, siku ya kesha, na ni mwaka wa kesha huu wa kwanza, tujaribu kuachilia, tuachilie, tusiwe watu wa kubebana, na tuanze mwaka huu bila kubebana. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikubebe, lakini si Bwana Yesu asifiwe. Neema ikubebe, lakini si maana tumeokoka, tumemjua Yesu, kuna mambo mengi tumejua. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mema, kuishi vizuri na watu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hata majirani pia wakusome vyema, kama vile Paulo alivyosema kwamba sisi ni barua njema inayosomeka vyema kwa watu. Sasa kama wewe ni barua njema unaosomeka vyema kwa watu, haya hivi vituko vidogo vidogo vinatoka na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Basi mwaka huu kwetu uwe mwaka wa amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele na Yesu. Maandiko yakakae ndani yetu na yadumu na azidi kuendelea kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kubeba watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kumtafuta Yesu kwa bidii, ili huyu Yesu tupate hiyo nafasi ya kufanya nini? Kukaa na yeye kila siku na siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuongeze andiko lingine hapo chini yake. Hii ni baada ya uvumilivu wetu wa majaribu yetu yote ambayo tunapitia, kwa wewe kama mteule mwenzangu, mimi na wewe. Halafu hapa Yesu anazidi kututia moyo kwa hili andiko, Zaburi 6 mstari ule wa 10. Zaburi mlango wa 6 mstari wa 10.
Kitabu ni Zaburi.
Tupate kuona yale matunda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 6 mstari wa 10.
Amina.
Adui zangu zote wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma, kwa ghafla wataaibika.
Adui zangu zote wote, amina, watarudi nyuma, wataibika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kuvumilia. Lakini usipovumilia, wale maadui wataibika saa ngapi? Wataendelea kukuinukia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu wewe umewachangia na hao nao wanakufuatiliza vile ulivyo na wanapata nguvu ya kufanya nini? Ya kukupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapovumilia tutapata matunda ambayo tumewekewa na nani? Kabla hatujafika huko mbinguni. Hiyo safari ya mbinguni tunayoendea, kabla hatujaifika, matunda tunaanza kuyapokea hapa kwa uvumilivu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata unapoondoka katika ulimwengu huu, lazima kunazo sifa za hata mtumishi Dibora aliyekuwa na masifa zake, na hata pia sisi nasi sifa tutazipata kupitia kwa mfano wa mtumishi nani. Kwa hiyo tukiwa watu wa kuvumilia, lazima tutapata matunda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa watu ambao yani ukiguswa kidogo nasema nini? Nini? Tuzikwende ta. Si mkono, si mkono. Huu mdomo. Huu mdomo tu, mdomo wako ndio unaweza kuzikwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukazikendwa kweli ambako yaani ukashangaza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushangaza kanisa, ulimwengu mzima. Maana wewe utaonekana ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Alafu yale matendo unayoyafanya hata yanashangaza kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Majirani wanashangaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia kanisa inashangaa na wewe, marafiki zako wanashangaa na wewe. Ukianza kuhubiri, utadhani kwamba Yesu anashuka saa hiyo hiyo. Lakini sasa jaribu likija, limekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusimama, tuwe na msimamo. Maana haya mambo ninayoyaongea si ya uongo, ni ya ukweli, na tunayapitia hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia hapa ndani, mimi na wewe tunapitia hayo mambo. Unaona? Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kuyavumilia hayo mambo. Haijalishi yanatokea wapi, haijalishi yanatokea kwa nyumba, haijalishi yanatokea kule kazini unakofanya kazi, haijalishi yanatokea mahali gani, ila wewe ndani yako ni uwe na roho inaitwa nini? Uvumilivu. Hakuna wokovu utakaopata rahisi. Hakuna wokovu utakaopata rahisi pasipo uvumilivu. Sikufichi. Kudharauliwa utadharauliwa, lakini lazima uwe mtu mvumilivu ndani yako. Ukiwa mvumilivu, kwisha. Na upendo ndani yako, kwisha. Maana uliambiwa hiyo njia ni nyembamba iendayo uzimani, na watakaoiendea hiyo njia ni wachache. Unafikiri hiyo njia ni nyembamba kiasi gani? Ni nyembamba kwa sababu ya haya majaribu tunayoyapitia sisi kama wanadamu. Unashindwa kuvumilia, unashindwa kuvumilia, unashindwa kuachilia. Ndio maana sasa majaribu yanakuandama. Angalia kazi unazozifanya hapa kanisani. Wewe kwa mfano ni mwimbaji, wewe unafagia kanisa, wewe ukija hapa unasafisha viti, ukija hapa unatayarisha kila kitu. Yaani hata kazi za Yesu wewe hukosi hata moja, alafu ikose mbingu, itakuwa ina maana gani?
Sawa.
Si ni hasara hii? Kwa sababu ya kukosa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na hasira sana. Hasira hazitatupeleka mahali popote. Mtumishi ameongea nini hapa? Nadhani mmemsikia na masikio yenu. Kama ulikuwa unamsikia vizuri, basi umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na msimamo. Tuwe na misingi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipokuwa na misingi, ndugu yangu, hii mbingu utaiona taa. Mimi naongea sikufichi. Wewe kama wewe umezoea yale ya kuongea, lakini sasa nakwambia ukweli, mwaka huu ni ubadilikie. Mwaka huu ni uwe mfano mzuri hata kwa wengine wanaoumia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unasema umeokoka. Umeokoka nini wakati majirani wanateseka kule? Bwana Yesu asifiwe. Unasema umeokoka na majirani wanapata shida huko kando kando.
Ukiingia kwa ploti
Kuokoka kwako kuna wapi?
ukiingia kwa ploti moyo imepasuka.
Shida. Shida. Huyu bwana akishtuliwa kidogo tu, moto umewaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiomba hapo kwa jirani hapo, kama pengine kwa mfano hapo jirani ukiomba, hata jirani anaamka anasema huyo ndugu, huyo ni fire. Lakini baadaye wanashangaa, wanajiuliza, wanasema sasa huyu ndugu ni fire kweli. Lakini mbona iwe hivi sasa? Mbona iwe hivi? Na huyu ndugu ni fire kabisa. Yaani akiomba ni fire. Akihubiri ni fire. Lakini sasa mbona hapa? Tubadilike.
Amina.
Isa, unaona huu mchezo ndio tunasafiri kwenda mbinguni.
Amina.
Huu mchezo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe fikiria ni mchezo tu hivi, mchezo. Ukizubaa utaachwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Yule uliyokisema, yule ulikuwa ukimwambia kwamba hajui huyo, hajui nini, basi huyo ndiye atasonga na mbele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaachwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaachwa nyuma.
Nyuma.
Cheka, lakini sasa hiyo siku ikifika utalia. Na kilio chako kitakuwa kikubwa. Maana hata Yesu aliyaona hayo. Alikuwa akichekwa kule. Akasema heri yao wanaocheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wamejiwekea akiba yao.
Hazina.
Kwa hiyo cheka, lakini ya kuingia na yakae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiondoka uondoke na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiondoke na ukawaida tena. Siku ya leo ni siku ya kubadilika.
Amina.
Ukawaida ukuondokee.
Yes.
Roho ya madharau ikuondokee.
Amina.
Roho ya kutokujua iondoke.
Amina.
Isambaratika kwa jina la
Kwa jina la
Amina kwa jina la Yesu.
mwaka huu ubadilike kwako.
Amina.
Usiwe kama vile ulivyokuwa mwaka jana. Uwe mtu tofauti. Uwe mtu wa mabadiliko. Uwe mtu wa yani sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua mtu anaweza kukutukana, mtu anaweza kukudharau, lakini akaenda kukaa kando anasema kweli yule ndugu namdharau, lakini uko sawa. Lakini wewe hujui. Unaona? Hujui, lakini kwa sababu wewe ni mvumilivu, wewe ni mcha Mungu, wewe unapenda Mungu, na hapo ndani yako kunalo tunda la Roho. Hakika yani yule mtu hata kama atakudharau, lakini ataenda kukaa mahali atasema huyo ndugu ni kweli, nampiga vita, lakini sasa amesimama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo atasoma vizuri kwako, matendo mema yatakuwa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo matendo tumeyaona ni haya ya kwamba tukivumilia, Yesu naye atatuzawadia hapa hapa duniani kabla hatujaona mbingu.
Karibu.
Lakini usipovumilia, hii njia haiwezi kupita mtu ambaye amebeba watu 20. Ni nyembamba mpaka waachilie. Kwani umebeba watu 20 ndio unataka upite na njia ni nyembamba? Haiwezekani.
Amina.
Lazima uwashukishe wale watu. Lazima uachilie wale watu, ndio ile njia uipatie nafasi ya kupenya.
Amina. Yes.
Lakini usipoachilia wale watu, wewe utabaki na hao watu na hiyo njia utaikosa. Utabaki nao hapa duniani, hiyo njia hutaipenya. Sikufichi mimi. Utaiota, utaiangalia hivi, utafanya kuangalia kama, na pia huo muda wa kuangalia pia ni upate. Bwana Yesu asifiwe. Ni upate huo muda wa kuangalia.
Amina.
Lakini kama unalia na kusaga meno pale, kuna muda wa kuangalia kweli ndugu tuliyekuwa ni washirika pamoja anafurahikia kule juu? Hakuna. Ni yule yule aliye kule ndio ataonyeshwa wewe yale matendo yako ulikuwa ukiyafanya ni mazuri kweli, lakini roho hii ambayo ilikupeleka kule jehanamu ni roho ya kutokuachilia.
Fuatilia.
Sasa wewe uko kule unaungua, unioni mimi, unamuona yule mwenye haki, unaona, lakini mimi nakuona. Ndugu, lazima tujitie nguvu kwa hii safari, sio mchezo.
Ina milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Ina vita vingi sana. Ni magonjwa, hakuna suluhu katika maisha tunayoishi katika dunia hii. Ni kwa kazi, ni kwa nyumba zetu, ni kwa vijana wetu, ni kwa ndoa hata zetu. Hadi suluhu haipatikani. Ni wewe tu usimame na Mungu. Ni kweli utakuwa wewe unazidi kufundishwa mafundisho ya ndoa. Ni kweli wewe utakuwa wewe unazidi wewe kijana unafundishwa mafundisho ya vijana. Lakini ile roho iliyo ndani yako ile hali inakataa kabisa maelewano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ni mbaya. Amesimama sasa hivi yule jamaa, yaani amesimama tena na hasira zote. Ni kwa vijana, ni kwa ndoa, ni kwa kila mtu. Yaani amesimama na hasira zote. Maana ni kipenga cha mwisho. Ndio maana amesimama na ukali huu. Ni siku za mwisho wapendwa. Maandiko yameongelewa tangu hatujazaliwa mpaka saa hii tumeiona mbingu hii dunia pamoja na mbingu, na bado tunaendelea kuishi. Bado maandiko yanatukwambia kwamba ni siku za Mungu. Lakini sasa kulingana na yale maandiko yenye anasema na ulimwengu mahali umefikia, ni umefikia mahali pabaya sana. Watu wameingiwa na roho za kujua, roho za kujiinua, roho za viburi. Tena ukimwangalia mtu ni mteule wa Mungu kabisa, lakini ana kiburi ndani yake, anajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia maandiko hapa yanatuonyesha hivyo hivyo kabisa, ni siku za hatari.
Amina.
Kwa hiyo usiponyenyekea hii njia hii ambayo ni nyembamba, njoo kila siku hapa kanisani, tutakuwa pamoja tu. Yo. Njoo sisi unaona sisi ni washirika hapa ndani. Tutaongezeka, tutajaa mpaka kule. Yule mgeni ambaye amekuja yule, ambaye ni mgeni wewe, pengine ni mgeni amekuja hata si kitambo sana. Huyo huyo mgeni huyo anaweza nyakuliwa yeye, wewe ukaachwa na Beroya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio matani.
Amina.
Sio matani. Kuna wakati wa matani na kuna wakati wa kujua sasa hizi siku ni hatari. Lazima hili neno likuingie moja kwa moja. Sio matani. Vita ni vikali ndugu. Magonjwa, mambo mengi, vita ni vikali. Lazima tusimame na Mungu. Usikubali kurudi nyuma.
Amina.
Utatukanwa tu, utadharauliwa. Huenda yule mtu anataka kukuonya ili ukae katika njia ya sawa. Wewe unasema kwamba huyu mbona ananidharau? Huenda ikawa pengine ametumwa hata kama ni mtaifa akurekebishe wewe. Wewe unasema mbona anafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ukiingiwa na ile roho ya madharau kwa sababu unasema yule hajui neno, wewe ndio unajua neno. Yule ambaye hajui neno ndio utaenda kuona mbingu, na wewe unajua neno, utabaki Beroya hapo peke yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ya unyakuzi utaachwa hapo hapo Beroya. Sikupenda kwako, sikupenda kwangu. Lazima hii roho ya madharau, hii roho ya kudharau watumishi, hii roho ya kudharau wenzako, hii roho ya kudharau hata wale ambao wako kule nje, iache.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Iache. Iache. Itakuumiza sana na itakufanya kwamba uione ile mbingu. Angalia saa hii umekesha. Umekesha tena, umekesha na kufunga. Unaona? Hivi unataka uniambie kukesha kwako wewe ni nini siku ya leo na kufunga ni nini? Niambie tu mtu mmoja, kukesha kwako kwa leo na kufunga kwako kwa leo, ili hata ufungue kesho, ni nini wewe? Unatafuta nini hapo kati yako?
Mtafuta Yesu Kristo.
Ndio umesema, lakini kunao wenye shida nyingi wamekuja nazo hapa. Zimekuja shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shida zimekuja hapa.
Amina.
Za biashara zimekuja, za kazi zimekuja.
Mafanikio pia zimekuja. Sisi tunaongea neno hapa, tunahubiri tukiwapiga ni mawe wale wengine kule, wale wenzetu kule, lakini hata sisi tuko hapa, safari ni hiyo hiyo, si ya kumtafuta Mungu, ni ya kutafuta ndoa zetu ziwe sawa na mafanikio na baraka tele zitujae ndani yetu. Haya, siku ya leo mtafute Mungu, nimekwambia. Usitafute baraka za hapa chini. Ona, tuliambiwa kwamba tuanze kutafuta uso wa Mungu mwanzo, hayo mengine tutafanya nini?
Itaingiliana automatic.
Sasa kwa nini unatangulia haya hizi shida zako? Hizi shida zako mbona unazitangulia hizi shida zako? Hiyo roho ya kutangulia shida zako leo ifanye nini? Ishindwe.
Amina.
Haita kupeleka mahali popote ndugu yangu. Umekuja hapo pengine una shida ya nyumbani kwako, ama una shida ya vijana wako wanakusumbua, ama una shida ya ndoa yako inakusumbua. Wewe badala uje ukijua unamtafuta Mungu, unakuja na hizo shida zako za nyumbani. Ndugu yangu, utaomba hapa. Huenda ukafanikiwa pengine, ama ndoa yako ikawa sawa, lakini itakuwa nia yako si kumtafuta Mungu. Nia yako ni muishi vizuri na ndoa na muishi hapa katika maisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo roho itoe, hiyo dhana itoe ndani yako. Iambie ishindwe kwa jina la Yesu. Simama wewe kama wewe, kama vile Mungu nini Ayubu alivyosimama. Hakujali yale mambo yaliyoongea mke wake, hakujali zile mali zote zilipotea, hakujali kila kitu kilichoangamia, lakini yeye alisimama na nani? Ulikuwa unataka kusema yeye hataki mali yake, ulikuwa unataka kusema hataki mifugo yake, ulikuwa unataka kusema hataki watoto wake. Alikuwa anataka, lakini sasa kwa sababu Mungu anasema mpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Ukimpenda mtu wa hapa duniani kupita Mungu, utaumia tena, atakutesa sana, utahangaika. Maana ukipata jaribu kidogo hivi unafikiria kuhusu yale mateso unapitia kule. Yaache, yafurahikie kama vile Yakobo alivyosema, tufurahikie majaribu yanapokuja.
Amina.
Kwa nini unashtuka na majaribu wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama majaribu siku ya leo yaondoe. Majaribu ya magonjwa, wewe ukishikwa na mgonjwa ambao wewe nini wewe? Shindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ikija gonjwa kidogo ni tunasema kwamba wewe ni mteule. Uteule, uteule, vumilia. Maana kila kitu ni kuvumilia. Mwezi mzima nilikuwa nikioga maji ya moto, maji moto, maji moto. Mwezi mzima dawa yangu ilikuwa ni maji moto. Na nilikuwa ni mgonjwa kweli, sio mchezo. Nilikuwa nakuja hapa. Basi siongee eti mfano. Si mnamwona ndugu yuko hapo ndani? Tumekula sambamba huyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapo ndani. Kama hujamuona pia unaweza kwenda kumsalimia kile kibrania kinaitwaje? Yuko hapo ndani. Tumekula sambamba mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya moto ndio yalikuwa dawa yetu. Wanasema hapa hospitali ni dhambi, unahubiri hapa madawa ni dhambi. Kikikupata narudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nikisema nahubiri nitaenda mpaka asubuhi. Hayo ya watoshe na mbarikiwe kwa hayo. Mahubiri ni matamu, lakini wacha Roho atuongoze kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya.